Bana, shughuli inaendelea hapa Sabasaba kama unavyoshuhudia, mashabiki ni wengi kwenye banda la Kombolela. Jamani, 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 upumui
We acha. Leo kweli Sabasaba.
Sabasaba imetaradadi, mashabiki ni wengi
Sana, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Mapokezi kama yote.
bwana bwana bwana, ni hatari. Hivi hivi unavyoona jinsi Bi Claudia, mashabiki wa Kombolela ni watu wanaotokea sehemu gani?
Yaani kama umetoka sehemu gani kila sehemu.
Unamaanisha watoto wa Masaki nao wako hapa?
Wanakosaje kwa mfano?
Ah, naomba uniache.
We.
Sio kwa vurugu zile za Kombolela.
Hakuna asiyependa Kombolela.
Eti wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea Kinondoni.
Kinondoni. Dada wewe umetokea wapi? Dada wewe umetokea wapi? Wewe umetokea wapi? Wewe umetokea wapi?
Temeke.
Mtoto wa Temeke, umesikia?
Kama kawaida.
Kuna mtu wa Masaki hapa? Kuna mtu wa Masaki? Wa Masaki?
Hawa wapo Masaki.
Ametokea Masaki? Ah, sio kweli.
Wapo.
Dada unachaje kupiga picha?
Hapana, mwenyewe amenipa kama soda. Yaani mashabiki zetu.
Kumbe Bongo sasa hivi kama mbele.
Yaani mashabiki zetu wanatupenda sana. Kwa hiyo tukipiga nao picha, mtu akupa mpaka 50,000.
Kwa hiyo kama buku mbili.
Katoa 2000 anataka kunywa soda siwa. Asubuhi sijanywa soda na mimi nimemshukuru, asante nimekunywa soda.
Wacha. Umekusanya shilingi ngapi?
Bwana nyingi tu kwa kweli.
Hem fungua kimkoba tuone.
Uone nini?
Kidogo.
Wale ndugu zangu wanaweza kunipigia simu za kuniomba hela.
Hamna. Kimkoba kimejaa, kuna mwingine amepiga na 10,000.
Wewe unanipa. Yaani mtu anapiga picha kumaliza kwamba shika 10,000 kunywa soda. Kuna matajiri wamepita hapa.
Hata mbele tunaona vitu. Kumbe Bongo inawezekana.
Inawezekana watu wana mapenzi ya kweli.
Huyu ni utaratibu wako wa siku zote, au ni Sabasaba tu?
Sabasaba tu
Hebu tusogee kwa sababu unajua mashabiki zako wasitokaanza kukuvaa. Bana, Kombolela anafanya vizuri.
Sana.
Hongereni.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Hivi Kombolela alikuwa anamtaka Amina ama Amina alikuwa anaitaka Kombolela?
Tumetakana. Tumetakana.
Hivi kwa mfano Kombolela ingekosa Amina Vikoba ingekuwaje?
Yaani tumetakana mimi na hiyo. Maana imenitaka na mimi nimeitaka, kwa hiyo tumetakana. Kwa hiyo pasinge noga.
Bwana. Okay.
Na lakini kila kitu Mungu ndo anapangaga. Unaweza ukazunguka na kazi zingine wewe, ukakutana na kazi yako sasa. Yaani naweza kusema Kombolela ni kazi yangu.
Okay. Sawa. Mashabiki zenu wamefurahi sana kuwaona na katika moja kati ya mabanda ambayo pia mimi nimetizama leo, mashabiki wamejaa sana sana kwenye banda la Kombolela.
Tuna watu sababu tunafanya vizuri. Na mimi Kombolela tunaigiza uhalisia, ni maisha halisi. Kwa hiyo usipojiona wewe utamuona shangazi yako, yaani utajikuta kabisa.
Okay. Sawa, nimemwona Zai pale, umeona?
Sijamuona ifi yangu yuko wapi tena?
Hujamuona? Twende lini?
Sijamuona walai.
Basi nikimaliza hapa nitabidi nikupeleke.
Sawa, sawa, lakini watu wananisubiria nipige nao picha huku nitapoteza watu wangu.
No, yani dakika 0 banda lenyewe sio mbali sana na hapa.
Tutaenda baadaye basi.
Twende sasa hivi.
Karibishe, tutaenda baadaye. Tutaenda baadaye.
Ila Amina, nimeamini maneno ya Dulla kwamba familia ya kina Dulla mambo ya kuroga roga ni
Kwamba hapana bwana, sio mimi. Sasa usihusika wangu asiwa kwani maana vai kitu.
Hii ni nini? Sio uchawi huu.
Hii ni bima ya afya.
Bima afya.
Inalinda hii.
Jamani, bima
Bima ya afya. Yaani ukirusha kitu kinagonga hapa. Akinipate.
wacha. Bima afya kwa namna gani yani?
Kinga nimevaa mvuje huu. Huu mvuje nataka niandae kabisa usiku wangu, usiku wa mvuje. Mambo ni hapa.
Sio mambo ya Kiswahili. Nyota ing'ae.
Hapana. Hii kinga.
Kinga ya bima afya.
Watu wengi hapa Sabasaba siamini nani kilogwa. Wanavaa mwenyewe.
Ah, kumbe ndio maana kweli mnaroga. Mko vizuri. Fundi nani huyu? Kilinge kipi?
Sio kilinge jamani, nimevaa mwenyewe.
Kinamaanisha nini?
Inamaanisha kujilinda.
Unalinda na nini yani?
Wewe bima afya hujui, afu ifa kama michezo hujui mbona michezo.
Yani bima afya si unaenda mahospitalini kule. Wewe unaenda kilinge gani?
Yaani hii umejilinda hapa. Swala la kilinge mimi na mtu wangu wa kilinge changu.
Ah, na wewe unaendaga vilingeni.
Mimi siendi, mimi naomba tu madua.
Sasa hichi ni nini sasa?
Huu si uhusika wangu kwenye Kombolela wasiwa.
Ah, yani sasa hapa uigizi lakini Amina.
Watu wanapenda kuona hivyo kwamba mwana baadaye kakaa kwenye kiti. Na mimi navaa hii. Kwenye Kombolela ndo wanakuona hivyo.
Kwa hiyo humu ndani vimewekwa vinini humu?
Nini?
Yaani humu ndani vimewekwa vinini?
Mvuje.
Twende kwa Zai, twende kwa Zai pale, twende kwa Zai.
Haya sawa. Ngoja nimalize hapa.
Subiri, Zai ataondoka au nikamlete?
Kila watu mimi ndo rafiki yake kipenzi. Dada yake kamlete hapa. Aende kokote Zai, tutaonana.
Hivi unavyoona yule Zai anaweza karudiana kwenda na Dulla?
Hapo sijajua.
Ah no, yani unajua sababu gani nimekuuliza hivyo? Dulla ana hamu sana ya kurudiana na Zai.
Atamrudia.
Hata?
Labda anaweza karudiana naye, sija uhakika.
Yaani mpaka tatu ile ya Saidi kweli jamani, Dulla atakubali?
Bwana akimrudia mimi nitashukuru, asipomrudia basi sasa nitafanyaje?
Sasa wewe utakubalije mwanamke amerudiana na kaka yako afu ana tattoo ya mwanaume mwingine?
Mambo matatu si maelewano yao wenyewe.
Wewe hiyo umefurahia?
Kwani yeye, sikiza nikwambie. Swala la tattoo wao ni maelewano yao wenyewe.
Kwa nini? Ina maana Dulla ana shughuli yake ni ndogo, ana shughuli pevu.
Kwa nini?
Mpaka kuchora tattoo. Yaani Saidi huyu Saidi sio
Jamani, kwani mtu akimchora mtu mpaka mwanaume wake, labda akamchora ndugu yake, babake mzazi.
Wewe mwanaume wako huwezi kumchora tattoo?
Wewe unaona mimi na tattoo?
Huwezi kumchora?
Nitajitoa tattoo mingapi hiyo?
Una tattoo ngapi kwani wewe?
Yaani sijaelewa nitachora tattoo kwa sababu gani?
Yaani si kwa sababu ya mwanaume umempenda mwanaume.
Nikipata mwingine nampenda.
Ndio natia nani huu nani?
Za mwili wangu utakuwa kama gazeti.
Kwani Kajala alichora tattoo ya ajabu?
Huyu utakuwa kama gazeti.
Wewe utakuwa kama
Kama gazeti.
sema wanaume wanaochora na wanawake zao kwenye hizi tattoo wana mahaba ya kweli. Haiwezekani mtu amchore tu mtu tattoo from nowhere. Yule kuna kitu labda Saidi amekifanya kwa
Sidhani. Na hamna lolote.
mwambie Dulla atafute begi. Inaonekana begi lake dogo. Au kilinge kimekosha mshamsha.
Eh.
Eh? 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 Huyu ni nani huyu? Eh? Huyu ni nani?
Huyo ndo atupikia chakula huyo, Kombolela.
Pigie eh? Eti Dulla kwa nini asichore tattoo? Kafanya nini yule? Eh? Inaonekana begi lake dogo yule, sio bure.
Hamna bwana, Dulla bwana yuko vizuri. Yuko fresh.
Yuko fresh msimu gani?
Bwana baadaye.
Mwambie Dulla atafute begi.
Bwana baadaye.
Mimi nataka sikiliza, sogea sogea huku ndugu yangu, sogea na wewe. Tulikuwa tunajadiliana na dada hapa, tumwambia mashabiki wa Kombolela ni mashabiki wa wanatokea sehemu gani? Anaambia sehemu tofauti tofauti. Nikamwambia watoto wa Masaki wako hapa.
Ni kweli. Ni kweli wako wengi sana. Na sio Masaki tu. Achana na Masaki, Mikocheni. Na wengine wapo, sisi tumepiga, mtu amekuja kutupiga picha hapa katoka Dodoma. Sasa Dodoma ni wapi? Dodoma ni Uswahilini.
Huyu jamaa muongo. Yaani kasafiri kutoka Dodoma kuja kwa ajili ya
Roja, Kombolela dude la taifa sasa hivi Roja. Umesikia Roja?
La dunia.
Hili ni dude la taifa kwa sasa. Yaani ni wimbo wa taifa. Kwa hiyo utake utauimba, usitake utauimba, si ndio?
Mimi nakili kwenye hilo. Kwanza maua yenu bwana.
Asante. Tunashukuru sana kaka.
Uko vizuri? Huyu bwana ndugu yangu muda mrefu tunapigiana simu tu.
Mungu mwema kaka.
Tufanye interview leo nimemuona leo. Tumekutana. Uko poa lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, speaking about umeanza kuigiza muda mrefu I think. Naomba unihakikishie hili. Hii inaweza ikawa labda ni series yako ya kwanza ambayo inafanya vizuri sana. Si ndio? Au nitakuwa nimekosea?
Hujakosea. Umetumia neno vizuri sana. Ila zipo series zingine ambazo nimefanya vizuri, lakini vizuri inawezekana ikawa hivyo.
Sana.
Sijafanya tafiti, lakini inawezekana Kombolela ikawa ni tamthilia ambayo nimefanya vizuri sana. Lakini pia nadhani ni kwa sababu Kombolela ndo tamthilia ambayo mimi ilinitambulisha. Hiyo ni exclusive ambayo wewe Roja huijui. Kwa hiyo Kombolela ndo tamthilia ya kwanza mimi kufanya toka nimeanza sanaa. Ndo tamthilia yangu ya kwanza kufanya.
Unajiona wapi sasa baada ya Kombolela?
Kila msanii anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo mimi nina malengo na tageti zangu. Kwa hiyo bado naishi kwenye malengo yangu kwamba baada ya miaka kadhaa nitakuwa huyu Hamadi tofauti au John tofauti, nitakuwa niko kwenye level nyingine. Hatua yangu kubwa ambayo namuomba Mwenyezi Mungu ni anijalie afya na uhai ili tuweze kuvuka mipaka ya Tanzania, tukaweze kusimulia hadithi zetu na watu wengine duniani waweze kuona kwamba Tanzania kuna vipaji vikubwa. Yeah.
Umekutanishwa na vichwa vikubwa sana kwenye Kombolela ambavyo vyenye vurugu nyingi sana, tunaona pia jinsi ambavyo pia matashtiti ni mengi na nini. Kwanza wakati mnaanza kuigiza series ya Kombolela, ulivyokutana na watu kama kina Amina Vikoba, watu ni wengi. Hii ulikuwa unategemea kwamba vitu vitakuwa hivi? Kwa sababu unajua labda pengine wakati unaingia kwenye sanaa yako ya uigizaji, wewe ulitegemea labda kitu kingine tofauti kabisa, bana mimi nataka niigize scene tu za ushua ushua zile, sio mambo fulani ya uswahilini uswahilini.
Sawa sawa. Mimi huwa na kauli moja na falsafa moja kwamba uigizaji ni kama timu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo unapoenda kucheza kwenye timu ambayo ina mastaa, inakupa wewe nafasi ya kuweza kupata uzoefu, lakini pia inakupa nafasi ya wewe kuweza kuonekana, kwa sababu leo ukizungumzia timu kubwa, wachezaji wengi tunawaona kwa sababu kuna wachezaji wengine wakubwa. Kwa hiyo mara ya kwanza naingia kwenye Kombolela kuweza kukutana na Bistar, umewataja wakina Lumolo Matovola, wakina Siwa. Kwangu ilikuwa ni advantage sana kukutana na kina Mzee Kikala na Bikikala. Ilikuwa ni advantage kubwa sana ya kuweza kujifunza vitu vingi kupitia wao. Na ni kweli Nimevuna vitu vingi sana. Usichokijua Roja, mimi najifunza vitu vingi sana kwa Mzee Kikala. Vingi sana. Achana na usaidizi wa directors ambao tunakuwa nao kuweza kutusaidia, lakini unapoigiza na msanii mwenzio kuna madini unayaiba. Ndio maana nikasema ni sawa na timu ya mpira wa miguu. Kwamba leo Messi anapigaje chenga, anaweza akapigaje pass, ni vitu ambavyo unaviona. Kwa hiyo kwangu imekuwa na matarajio tofauti na yale niliyokuwa nayo. Nilikuwa nawaza tu kuigiza na kuweza kuonekana, watu waweze kuona uwezo wangu, lakini kumbe imekuwa sehemu kama darasa ya kuweza kujifunza na kuweza kukua zaidi. Yeah.
No, naomba nikuulize hili swali. When it's come kwenye issue ya director anataka leo labda let's say mwigizaji fulani atoke kwenye series kwa maana kwamba sehemu yake kwamba imeishia hapo. Hii huwa zinawakata kiasi gani?
Na kwa bahati mbaya sio directors. Anayefanya utoke kwenye hadithi sio director. Ni hadithi yenyewe inakutaka wewe utoke, kwa sababu mwandishi anakuwa amefika kikomo cha wewe kuweza kuendelea.
Huwa zinakata.
Kuna muda inakukata kama msanii, kwa sababu kuna namna ambayo unajiona baada ya pale kukatwa kwamba nilitamani nifike hapa, lakini sasa inakuwa haina jinsi, kwa sababu hadithi yako wewe inakuwa imeishia pale. Kwa hiyo kibinadamu au kiusanii inaweza ikakukata, lakini saa nyingine pia huwa ni nzuri, kwa sababu unapoonyesha kiwango chako mpaka imefikia hatua fulani, inawezekana mwandishi alipokuandika wewe umeishia pale, shukuru Mungu, inawezekana ungeendelea kuwepo, asingekuwa na utashi wa kuweza kuandika vizuri kuhusu wewe. Kwa hiyo pale maono yake yalipoishia, inabidi na wewe ukubaliane na hali. Ndio maana kuna hadithi zingine ambazo unaweza ukazisimulia. Yeah.
Sawa, all the best kaka.
Thank you so much
Friday, mimi napenda kukuona jinsi ambavyo unafanya vizuri.
I appreciate my brother. Na kauli yangu moja tu, filamu iendelee kutamba Roja.
Bwana mashabiki bado tunawafuatilia.
Filamu itambe tu. Nashukuru sana. Na asante.
Sawa. Bado shughuli inaendelea hapa katika banda la Sabasaba na hili ni banda la Kombolela na mastaa tofauti tofauti wako hapa. Amina, sijamalizana naye kupiga naye story kidogo. No, ehe, nini tena?
Kumekucha.
Hatuna namna. Amina, hivi umepiga picha ngapi leo?
Kibao.
Eh?
Kibao.
Mbona unajikuta star mwenyewe?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.